Mwasham Baba Askofu Edward Mapunda, mkuu wetu wa shirika duniani Padre Emmanuel Lupi, mkuu wetu wa shirika province ya Tanzania Padre Vedastus Ngowi, wajubilei wote na ninyi wenzangu waumini, isifiwe na kutukuzwa damu ya Kristo. Ninaomba tuwashangilie kwa vigelegele na makofi hawa jubilei. Ndugu zangu, nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu hii ya wiki hii, majira kama ya saa 4 kasarobo, nikapigiwa simu na Father Chrysogoni. Baadaye nikasema kuna nini? Nikaacha kwanza. Baada ya kukaa muda nikitafuta pumzi, baadaye nikaona amepiga tena, nikapokea. Akasema, Father, tumeamua usaidie kuhubiri siku ya jubilei. Nikamwambia Father, hapana. Hapana. Akaniuliza swali, kwa nini? Nikamwambia ninyi ni senior, ninyi ni wakubwa zangu. Kuna mlezi wangu hapo Father Francis, tena na miaka 25, miaka 50, sorry, miaka 50. Alafu kuna watu walionizidi hata katika malezi, ninyi mnatimiza miaka 25 ya upadre. Nitawezaje kuhubiri? Nitasema nini? Akasema, sababu kumbe sisi ni wakubwa, wewe ni mdogo. Nikamwambia ndio. Akaniambia Kiafrika mkubwa akiamuru mdogo utii. Na hapo akaniambia, Father, ngojeni andae kunyosha kanzu yangu, tutaonana siku ya Jumatano. Kwa hiyo ndio ikawa imetoka. Ndio kisa cha mimi kusimama hapa. Sasa katika mahangaiko hayo, naomba niseme mambo matatu, na katika unyenyekevu mkubwa. Ndugu zangu, wazo la kwanza, jubilei ni shukurani. Hawa ndugu zetu wa misionari wanamshukuru Mungu. Wanamshukuru Mungu basi katika historia yao, katika uumbaji wao, katika wito wao, katika utume wao, wamekutana na watu mbalimbali. Hatimaye mwingine miaka 50 na mwingine na wengine miaka 25. Ni kipindi kirefu. Haya yote yametendeka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu aliamua. Ni kama vile Injili inavyosema, aliwaona watu ambao wapo wamechoka, ni kama wachungaji wasio na kondoo, wakondoo wasio na wachungaji. Mungu anaamua kuwateua hao ili wawe wachungaji wa hao kondoo wakishirikiana na Mwenyezi Mungu. Ni zawadi kubwa ambayo wameipata bila mastahili yao. Wameipata kwa sababu tu ya jambo moja: Mungu aliamua, Mungu alipenda, akawatazama, akawapenda. Full stop. Ni kwa sababu hiyo nao sasa wanapomshukuru Mungu, sasa kama shirika province ya Tanzania tunakutana hapa ili tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Naomba tena tuwashangilie. Ni kama sisi province ya Tanzania tunasema tutakinyanyua Kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la nani? La Bwana. Kwa ajili yao, kwa sababu yao, kwa jasho walilotoa, kwa mahangaiko ambayo waliyafanya, sadaka waliotoa kwa ajili ya province ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa la Mungu, kanisa la Tanzania. Wamezunguka huku na huku. Sasa leo tunamwambia Mungu, sisi hatuna chochote. Yote tulionayo yanatoka kwako. Tunaweza kufanya, tukutane kwa pamoja Manyoni hapa, nyumba mama, na tunakinyanyua kikombe cha wokovu kumwambia Mungu tunairudisha sadaka safi ile ile ya damu na mwili kwa ajili ya hawa ndugu zetu. Hiyo ni sababu moja tunayokutana hapa, na ni sababu moja kubwa, jubilei ni shukurani. Sisi tunawashukuru ninyi, asanteni sana. Jambo la pili, jubilei ni kumbukumbu ya furaha, kumbukumbu nzuri. Tunaposoma Walawi 25 mstari wa kwanza mpaka wa 12, ni maagizo ya Bwana wanaambiwa hawa wana wa Israeli, mtakapofika katika nchi hiyo, basi mtatangaza mwaka wa Bwana ya kwamba ninyi muwe huru. Na huo mwaka basi utafanyika 7 mara 70. Zamani 7 mara 7. Na ule mwaka wa 50 kwenu uwe mwaka wa furaha na uwe na kumbukumbu. Na anasema kumbukumbu hiyo itakuwa ni ya kudumu. Kumbukumbu nzuri, kumbukumbu ya furaha. Ndugu zangu, mnaona hata Sulemani katika somo la kwanza anachofanya ni kukumbusha kumbukumbu nzuri katika sala yake. Anamwambia Bwana, tazama kazi uliyotenda kwa wana wa Israeli, usisahau. Kumbukumbu nzuri hiyo ikufanye utuhurumie sisi, utupokee sisi, na kweli iwe siku ya furaha. Kumbukumbu nzuri, kumbukumbu za furaha. Ndugu zangu, hata somo la pili mnaona Paulo jinsi anavyoomba. Anamwandikia huyu anapomwandikia anamwambia, kumbuka huyu ni mtoto wangu, unipokee kama ulivyonipokea mimi. Bila shaka ni Onesimo, kuna kakitu alikafanya. Na Paulo anamwambia usikumbuke upande huo hasi, kumbuka, uwe na kumbukumbu nzuri kuhusu huyo kijana, lakini zaidi kama vile ulivyo na kumbukumbu nzuri kuhusu mimi, mpokee. Ndugu zangu wapendwa, kumbukumbu nzuri. Jubilei ni kumbukumbu nzuri. Mungu anawatazama hawa kwa miaka hii 25. Hatazami hasi, hatazami makosa yao, anatazama uzuri waliotenda ndani ya kanisa la Mungu. Anatazama uzuri wao. Na mkitaka kuona kama kuna watu wameangalia ile filamu ya mateso ya Mel Gibson, mnaona tangu mwanzo Yesu anapofusha jicho. Anaona kwa jicho moja tu tangu mwanzo mpaka anafika msalabani. Mungu anakutazama wewe kwa jicho moja, na hilo jicho moja ni jicho la uzuri. Full stop. Kwa sababu yeye ni mzuri, anaweza akaturekebisha na akatupokea. Tunapotazama, tunaposema jubilei ni kumbukumbu nzuri ya furaha, ni kama anatukumbusha ule uumbaji wetu, ile Mwanzo 1:26, Anaposema tazama ni nzuri sana, ndivyo anavyowaona hawa wajubilei wetu, anavyowaona hawa mamisionari wetu, anawaona kwa jicho zuri. Mungu ana kumbukumbu nzuri juu yao. Mungu ana kumbukumbu nzuri kwako na kwangu. Ndugu zangu, tunapotafakari wazo la pili, jubilei ni kumbukumbu nzuri, kumbukumbu ya furaha. Katika maandiko tunaona wakati fulani mtu anajidharau mwenyewe, anajivictimize yeye mwenyewe, sio Mungu, sio Mungu. Tunaona Isaya anapoitwa katika wito wake, Isaya anaanza kusema, unajua mimi nina midomo michafu. Ile Isaya 6:5, Mungu anamwambia Isaya, no, mimi ni Mungu, nitakuwa pamoja nawe, nitaisafisha midomo yako. Angalieni Mungu huyo. Lakini hata Yeremia 1:5 na kuendelea, Yeremia anasema mimi ni mdogo, mtoto mdogo. Mungu anamwambia no, Yeremia, utaenda nitakakokutuma. Mungu anahesabu kumbukumbu nzuri. Nimesema kuna muda mtu anaangalia yeye mwenyewe, anajihukumu yeye mwenyewe, lakini Mungu anamuona ni safi, na ndivyo ilivyo hasa kwetu sisi wamisionari wa damu tunayohubiri, tunaobeba kikombe, tunaobeba msalaba, ni kutangaza habari njema. Ni habari njema inayomkumbatia mtu yoyote yule licha ya hali aliyo nayo. Hiyo sio shughuli ya Mungu. Mungu amekuumba, ule uzuri ndio Mungu anaong'ang'ania nao, anaobaki nao. Ndivyo anavyoona hawa ndugu zetu. Lakini ndugu zangu, bado muda fulani tunaangalia, sijivictimize mimi tu kwa makosa yangu, sijilaumu mimi, na laumu watu wengine. Tunaposoma Matendo ya Mitume 9, ule uongofu wa Paulo, Anania anaambiwa nenda kakutane na Paulo, nenda kamwambie mimi Bwana nina mpango naye. Anania anasema nini? E Bwana, Mungu, mimi sitaenda kwa yule kwa sababu nimesikia mtu huyo anachinja. Mnaona jibu la Mungu ni nini? Anania, nenda, kwa maana mtu huyo ni chombo changu kiteule. Wengine wanafikiri kwamba Paulo basi imeisha. Wengine wanafikiria Paulo mtu huyo ni mbaya. Tazama jicho la Mungu, anamwona Paulo ni chombo kiteule. Ndugu zangu wa misionari mnaofanya jubilei, ninyi ni chombo kiteule. Inawezekana muda fulani uliambiwa hili na lile. Mungu anakuona wewe chombo kiteule. Ana kumbukumbu mambo mazuri uliyoyafanya ndani ya kanisa lake. Father Francis miaka 50 na ninyi wengine miaka 25. Jambo hilo ndilo Mungu analoliona, ndilo Mungu analohesabu. Ningeshauri ninyi ni wakubwa sana, kuanzia leo futeni kumbukumbu hasi. Kwako anaona Mungu kumbukumbu nzuri, kumbukumbu ya furaha, hiyo ibebeni. Ndugu zangu, tunapozungumza kuhusu kumbukumbu nzuri, nami pia naomba nitaje vikumbukumbu vidogo kati yao. Kumbukumbu nzuri. Nianze na Father Francis. Nakumbuka nilikuwa seminarini, yeye alikuwa rector seminari kuu. Kuna siku ilikuwa anacheza Simba na Yanga, na tulikuwa basi Imefikia muda wa kwenda kuimba Jumamosi. Mimi nilikuwa na Father Serafin. Asema sasa tuache huu mpira, itawezekanaje? Tukasema tufanyeje? Twende chumbani, tufungulie redio kwa sauti ya chini, tuweke masikioni, tusikilize mpira. Ukiisha tu twende tukaimbe. Kumbe tunafanya hivi, Father Francis akapita kanisani, akahesabu, akakuta kondoo wawili hawapo. Na Father Francis alikuwa na ufunguo mmoja, unafungua popote. Akaja chumbani taratibu akafungua. Baada ya kufungua, tukaona mkono mweupe. Hapo tukajua tumeisha. Na seminari basi tumefukuzwa. Kuacha kuimba, kuacha mambo ya Mungu kwa sababu ya Simba. Yeye akatuuliza, mnafanya nini? Tukamjibu, tunasikiliza Simba na Yanga. Akasema, haya, ukiisha mpira nendeni mkaimbe kanisani. Mnafikiri tuliendelea kusikiliza mpira? Tukaondoka hapo hapo, tukaenda wapi? Kanisani. Wapendwa, chakula kikulika. Nikamwambia Father Serafin, hii imetoka hapo, tufunge mabegi yetu, tusubiri kuitwa na nani? Na rekta. Ndugu zangu, mpaka dakika hii nasubiri kuitwa na rekta. Ndugu zangu, kumbukumbu nzuri huimarisha, kumbukumbu nzuri hujenga, kumbukumbu nzuri humuumba tena mtu. Ninyi mna familia, jaribuni kuangalia kumbukumbu nzuri, kumbukumbu za furaha, mtaimarika na mtajenga. Inarudisha urafiki, inamfanya mtu aweze kukua. Mimi ningefukuzwa seminarini jamani, hivi nisingekuwa, ningefukuzwa hivi sijawa padre mzuri kweli? Aliniacha nikakuwa. Mnafikiri siku nyingine wakati wa Simba na Yanga ningeweza kusikiliza mpira kweli? Kumbukumbu nzuri. Asante Father Francis. Father Manyama, wao walikuwa juu kidogo. Sisi nakumbuka tulikuwa kama form 5, alafu darasa lilofuata form 6. Akina Father Manyama walikuja nafikiri formation 1 kama sikosei. Wao walikuwa wanajua maisha ya seminari. Sasa kuna siku tulijikuta tupo tupo tu, nafikiri kuna jambo libidi tumwambie rector, na tulikuwa tunapenda karibu wote. Father Manyama aliposikia akasema neno hili, vijana, maisha ya upadre, maisha ya seminari ni lazima mjisikie vizuri. Kama kuna jambo nendeni kwa rekta mumwambie, na naamini kwamba atawaelewa. Tukaenda kwa rekta kumwambia, rekta hakuwa na wasiwasi, sema nyinyi endeleeni, fanyeni. Kujisikia ndani ya maisha, ndani ya jumuiya, ndani ya kanisa, kujisikia. Na tangu wakati huo Father Manyama daima atakwambia jisikie. Yupo wazi mno, anapenda anapenda, hapendi hapendi. Asante Father Manyama. Na ndivyo alivyo. Alitufundisha, alituelekeza kumbukumbu nzuri.
Father Lefio, yeye tulikuwa tunamuita encyclopedia. Kwa leo ukisema encyclopedia lazima inawezekana isieleweke vizuri. Labda ningesema ni Google. Una swali gani ambalo Father Lefio hawezi kulijibu? Ninakumbuka siku moja tupo Morogoro, na ndugu zangu, sio mimi tu, na kesho yake kulikuwa na pepa. Kuna maswali yametushinda. Nimeangalia, nimeangalia nimfuate nani? Sio mimi tu, na mmojawapo alikuwa Father Wambura. Tukaenda kwa Father Lefio, akatuambia nasi, mbona hii rahisi tu, nipeni dakika chache kwanza. Tukampa dakika chache, yeye alikuja kutuelezea. Jamani, kesho yake tukaenda kwenye pepa, utafikiri pepa alitunga Father Lefio. Kumbukumbu nzuri. Asante sana Father Lefio. Ni Google. Father Vulstan Chrysogoni. Seminarini tulikuwa tunamuita mzee wa rubrics. Rubrics ni mtu yule anayefuata utaratibu kama ulivyo kwenye ibada. Sakristia inabidi kuwe vizuri. Angalieni hata akivaa kanzu zake, kanzu ni nzuri. Na ndio maana hata Jumatatu aliniambia mara moja anaenda kuandaa nini? Kanzu. Ni mtu anayefuata ibada hatua kwa hatua. Alitufundisha seminarini, msikurupuke, hii ni ibada, msio na haraka. Mnaenda wapi? Mnataka nini? Mnakimbilia wapi? Fuateni, fuateni utaratibu. Mzee wa nini? Rubrics. Lakini kuna jambo moja zaidi. Chrysogoni ana sikio la kusikiliza. Anaweza akakusikiliza masaa na masaa. Nendeni Yudo, mtasikia yupo kanisani saa 5 ya usiku. Ulitufundisha hayo, ulituinua. Asante sana Baba Chrysogoni. Ndugu zangu, baada ya kuwa na kumbukumbu nzuri, kila mmoja hapa amekuja kwa sababu ana kumbukumbu nzuri juu ya hawa watu. Angepata nafasi, angeweza kuandika kitabu na vitabu, angeweza kuelezea ritania ya sifa. Mimi nimebaitika katika siku yao kusema hivi vikumbukumbu vidogo vidogo katika siku hii ya jubilei yao. Jubilei ni kumbukumbu za furaha, ni kumbukumbu nzuri. Tunapokumbuka kumbukumbu zao nzuri, ndugu zangu, tunapoenda majumbani, katika maisha ya kila siku, katika jumuiya zetu za kitawa, tukumbuke kuona kama anavyoona Mungu. Anatuona kwa jicho chanya. Onekana kwa jicho chanya. Jihesabu mwenyewe kwamba Mungu anakuona wewe ni mzuri. Uzuri ni mkubwa kuliko ubaya wako. Niamini jambo hili. Mungu anakupenda upeo kuliko unavyofikiria. Jambo la tatu, ni azime maneno ya Kardinali Nguyen Van Thuan, ambaye mwaka 2000 aliombwa kuhubiri kwa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na alipohubiri mwishoni alihitimisha kwa maneno haya. Aliwaambia, unasherekea jubilei, unaposherekea jubilei inaambatana na misalaba yake. Inaambatana na misalaba yake. Father Manyama ni namba 2 mzuri sana wa mpira. Alikuwa anacheza namba 2. Leo hii hawezi. Na akicheza naamini atalala kwa wiki 3.
Jubilei inaambatana na misalaba yake, inaambatana na mizigo yake. Gaspari katika barua yake namba 1480 anasema kwamba mizigo ipo inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, nanyi vivyo hivyo kutakuwa na mizigo fulani inaambatana, kwa sababu na miaka 25, kwa sababu mna miaka 50, inaambatana na mizigo. Na mzigo mojawapo huyu Nguyen Van Thuan anasema bila shaka hata vihoma vya pale hapa na pale vitawanyemelea, lakini anasema ipokeeni kwa utulivu, kwa sababu anaendelea, ninyi sasa mtakuwa reference ya watu wengi ambao wapo nyuma yenu, jinsi mnavyoweza kubeba mizigo hiyo. Ndicho ninachowaombea, ndicho ninachowasihi kwa siku hii ya leo. Na Gaspari katika barua yake ya 1568 anasema kwamba afya ni juu yako kuitunza. Unapotunza afya hiyo, kumbuka kwamba una kazi kubwa ya kuendeleza neno la Mungu. Basi ninawaombea afya njema, lakini pia ninawaombea mtakapokutana na mizigo ya hapa na pale, haibadiliki. Hiyo mizigo ipo pale, ipo pale. Hiyo mizigo haikwepeki. Ni kwa sababu umri unavyoenda nayo ina, hata kama utaomba uende kwa nabii nani akusaidie kuponya, na kuambia mara nyingi haitaponya no. Ipo pale. Jambo la msingi ni kupokea kwa utulivu kama msalaba, kupokea kwa utumatumaini. Baba ananiona licha ya maumivu haya, ananiona katika nia njema, nanyi kutoa sadaka katika maumivu haya. Ni mambo matatu niliyofikiria niyaseme, na katika hayo kwa Mungu tu na kwa Mungu tu iwe sifa na utukufu milele na milele. Amin.